Asante shemeji, asante.
Natengenezea nini jamani, pikia wali, kuna
Ah, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Yaani hapa tuko sawa, wala usijali, kuwa na amani.
jamani, hata pilau la kuku, kuna nyama, kuna hata kapikia.
Ah, ah, acha, acha bwana, acha, sisi tuko sawa. Umeona huyu huyu ameshiba hapa, ukimuongezea maji tu anatapika huyu. Yaani hapa tumeshiba, nikifanya hivi umeona tumbo.
Basi bwana, kaangie mayai na visoseji kidogo, mshtushtu hapa wakati mmekaa.
Wewe wewe bwana, mimi najua wewe mkarimu, mcheshi, acha siku nyingine tutakula, wewe usijali, kuwa na amani.
Jamani, pale kuna maziwa, kuna soda, naletea na biskuti, labda mtafune tafune kwa muda huu.
Sisi na huyu ndugu yangu tumeshiba vibaya mno, yaani nikikwambia tumeshiba vibaya mno, unaweza ukaona tunakutania, ila siku nyingine tutakuja tule hapa pamoja na wewe shemeji.
Ah,
Wewe kuwa na amani, sisi acha tunaangalia angalia hapa TV.
ah, ah, kwani mimi nipo.
Aya. Hawa ndo wanawake wakuu wa Dula.
Hivi Chadi, hivi una akili kweli timamu?
Kumekucha, kumekucha.
Hivi tumekula wapi?
Hatujala, lakini nimejaribu kuweka mipaka tu.
Sasa mipaka tutakula mipaka Chadi. Vyakula tumetajiwa vyakula kibao haya. Tutakula TV.
Mimi mwenyewe nina njaa. Nilichofanya hapa ni kuonesha hatuna ziki, ili hata siku nyingine tunapokelewa vizuri.
Una uhakika sisi hatuna ziki? Aya, tunapokelewa vizuri kama tumeshindwa kula tutapokelewa vizuri kwa nini?
Hivi ni nani kakupa usemaji wewe? Unavyosema tu wewe na nani? Kwa nini usizungumzie maisha yako? Unakuja unaniambia mimi nimeshiba, mimi unanirundikia vyakula tumboni. Mimi nina njaa. Kila nikitaka kunyanyua mkono hivi umenyanyua mdomo, yaani tunashindana. Nikitaka kuongea wewe unatia neno. Hii nidhamu unaionyesha sasa hivi, ungeionyesha muda ule. Yaani nidhamu tungeonyesha nidhamu.
Na mipaka pia. Huyu tunaweka mipaka kwamba sisi vyakula sio vitu vyetu.
Sasa ni kweli sio vitu vyetu. Chadi, hiyo nidhamu unaonesha wakati wa kula, humwagi mwagi utupitupi chakula, unakula, unanawa vizuri, unarudisha vyombo sehemu husika. Hiyo ndo nidhamu. Nimekuvumilia hapo, unaongea ujinga wako, sawa? Nimekaa, ilikuwa nirushe ngumi ni kwa sababu tu ugenini. Kama ingekuwa ni kwangu kule, ilikuwa tayari haupo, sawa? Sasa ninachokuomba, ikitokea amekuja tena, unaona nilivyokuwa nimekaa mimi, naomba ukae vile. Umenielewa?
Mi nashindwa sasa, yani naona kabisa tunajivunjia heshima wote.
Kaka, naomba kama una heshima, heshima ya kwanza kukaa kimya. Kaa kimya, linda heshima yako, funga mdomo, naomba uendelee na maisha ya.
Eh, haya jamani, mmekaa sasa mshapata na vinjaa. Haya, niambeni nikawatengenezee nini?
Ah, ah, shemeji. Kama hapa jamani, kuja kwako ni lazima kula, tutakuwa hatuji sasa. Ah, ah, inatosha jamani, si hapa tulikuwa tunasubiri ujue uje tukuaje. Nakwambia huyu hapa analalamika hapa tumbo limeshika. Tunaomba twende shemeji. Asante jamani, sisi twende tukuache tu, tukuache.
Jamani, mmekaa bila kula.
Siku nyingine tukija tutakula, si ndio? Tukija siku nyingine tutakula shemeji.
Karibuni tena.
Haya, asante. Twende ndugu yangu bwana.
Sio ndugu yangu wa damu, twende nikakutoe damu.
Odi hapa. Odi.
Haya, vipi? Mbona makelele?
Ndugu yangu, nimeona kukaa na mabegi ya mtu ambaye tushaachana siwezi ndugu yangu. Shika begi lako hilo hapo na mimi niletee vitu vyangu. Naomba ile jiko langu la gesi.
Makubwa kumbe.
Toa jiko, mimi niondoke zangu. Jiko langu la gesi tafadhali.
Bwana kamoja tena kamebarikiwa upala, tayari wanaona wasio na mabwana ni hamnazo.
Oya wewe sikia. Wewe si ushapata vitu vyako? Hebu toka basi.
Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu. Kuna mtu anaishi na Farao, nakwambia Unaacha watu walio na akili wanakwambia kuzoazoa. Sumu litoa changanyikeni. Maana limechanganyikiwa.
Hebu sikiza nikwambie. Kwa unavyojizungusha zungusha ni dhahiri kwamba huna shughuli ya kufanya. Hebu toka katafute kazi ya kufanya huko.
Yaani mimi ndo nikatafuta kazi ya kufanya au wewe ndo nikuelekeza kazi ya kufanya? Sikia blaza, nakupa mbinu ya kupata pesa, sawa? Angalau na ununue ukafanya surgery. Iko kisigino, hakuna tajiri mwenye kisigino cha hivyo. Mama yangu, Hakuna tajiri mwenye kisigino cha hivyo. Matajiri wote tukiamua tuanzishe kampeni sasa hivi, mimi na invest hela. Tunapita kila ofisi ya tajiri tukague visigino. Hakuna tajiri mwenye kisigino cha hivyo. Nakupa formula, tafuta ukapate hela ukafanye surgery. Ni unapataje hiyo pesa? Ni rahisi sana kujisajili, sio? Unaelewa? Unaingia www.888bet.tz, sio? Unaelewa? Itakufungukia pale, afu pale juu pamekuandikia jiunge sasa. Utagusa kujiunga sasa. Utaweka namba yako ya simu. Alafu utaweka neno lako la siri. Itakwambia ukubali vigezo na masharti. Ukishakubali pale unabonyeza pameandikwa jiunge sasa, tayari utakuwa umeingia kwenye nyumba ya mabingwa. Ushindi wa kishindo ni kujishindia tu, unatia mikeka, unajilia zako tu mapesa. Mwesahau pale. Afu usinifukuze hivyo. Haya. Nipo, siondoki.
Hivi wewe una nini? Unachokitaka si umeshakipata? Nenda basi.
Baby. Nisamehe bana, turudiane.
Bosi, samahani bwana, mimi nisile muda wako, nimekupigia hapa kinyemela bosi wangu. Mi napenda maendeleo yako bwana. Sasa bosi, pale ofisini pale kuna vitu haviko sawa, afu mimi nimekaa kimya muda mrefu. Yule mhasibu mimi nisikufiche, yani kama sio mchawi ni mshirikina, nadhani ni kitu kimoja, yani yule ni mshirikina shirikina sana, kwa sababu kuna vitu anavurunda vingi, lakini nashangaa huwezi kugundua na wewe husanuki. Nikasema nikufikishie, maanake tusije tukaonekana wachawi sisi. Naam, wewe mhasibu huko ofisini kwa bosi, sasa umepokeaje simu ya tajiri kiongozi? Ah, ni watu walikuwa wanaongea pembeni, sio mimi. Yaani kwa nini nikuzungumzia hayo? Kwa sio ni watu pembeni, yani hapa nilipo kuna watu wengi. Nilikuwa nataka kumwambia nini bosi? Jamani, mimi nilichokuwa nataka kumwambia nilikuwa nataka yani nilikuwa nataka wote tuongezewe mishahara. Nikawa nasema mishahara haitoshi kiongozi, sawa? Nisikilize basi mhasibu, nikawa nasema, nikawa namwambia kwamba mishahara kama kuna uwezekano wa kuongezewa wote, hata mhasibu, kwa sababu kuna muda mishahara haiwezi kutosha, na ndio maana kuna sisi kibajeti kidogo tunakitumia kwenye kuwekeza kwenye kubeti. Ndo ujumbe nilokuwa nataka kumpa, hata wewe pia unaweza ukaupokea kwamba sasa hivi ukitaka kubeti unabetia Palipesa na Palipesa wamenyooka. Ndio hicho nilichokuwa nataka kusema. Na uzuri zaidi, ukijiunga, unavyojiunga tu una uwezo wa kupata mpaka bonus ya 380,000, huwezi amini. Nikawa ni kuweka tu promo code, kwenye promo code unaweka neno ibuka, unaibuka kuwa mshindi. Application yao imenyooka, unatumia kirahisi na kubwa kuliko sasa hivi kuonesha wako serious, wanashirikiana na klabu ya Lion. Hapo uchawi uko wapi? Mimi sijasema we mchawi.
Utauweka uchawi kwenye mshahara wangu. Sasa mwasibu uchawi. Kwa nini ulete uchawi? Sio mchawi we, basi mchawi mimi mwasibu.